Watu 7 wamefariki dunia wilayani KOROGWE Mkoani Tanga kufuatia nyumba zao kusombwa na maji na kisha kufukiwa na mchanga kwenye maeneo yaliyopo mabondeni. Taarifa ya Mbonea Herman inasoma kwako na Godfrey Kusolo.
Chakula, malazi na mavazi ndiyo mahitaji ya wananchi hawa ambao wengi wamepoteza ndugu, jamaa na rafiki. Ni nyumba zaidi ya 100 zilizosombwa na maji katika eneo hili. Wahanga wakapaza kilio chao.
Kufika baada ya nusu saa, saa 12 na robo, mafuriko ndio yakaanza kuingia. Ndio tukaanza, watu ndio wakaanza kuamshana, ndio tukaendelea kuangalia maji jinsi yanavyoenda. Na baada ya hapo ndio yakaanza kuvunja majumba na ikaanza kuingilia na nyumba nyingine pamoja na mkaza mwanangu na mtoto akaanza kubeba.
Kwa serikali tunaomba kwanza miundombinu ya maji ya kunywa, umeme haraka, yani iwe zaidi, kwa sababu kutalipuka migonjwa ya hatari hapa. Yani ndio kitu ambacho kiwe cha kwanza, na vyakula kwa wenzetu walioathirika. Mpaka sasa hivi ukipita ndio kama hivyo, hawana chochote, hata nguo za kuvaa mtu alichovaa ni hizo hizo alizokuwa nazo.
Ujio wa mbunge wa jimbo la KOROGWE vijijini unaleta faraja angalau kwa wananchi hawa, na hapa anaitaka serikali kuleta msaada wa haraka kuwanusuru wananchi hawa.
Niombe serikali sasa iangalie namna ya kuwasaidia wananchi wa Magila Mkumbala kwa namna yoyote, na iwe haraka iwezekanavyo, ili wananchi wangu kidogo waione kwamba serikali yao inawathamini na kuwajali.
Maafa hayo pia yamewaathiri wakazi wa Kilole, halmashauri ya wilaya ya KOROGWE.
Na mpaka dakika tumeshapata maafa kama hatujui pa kwenda, mpaka dakika hii vitu vyetu vipo nje. Hatujajua chochote kinachoenda juu ya serikali mpaka dakika sasa hivi.
Sisi halmashauri tutakutana ili tuweze kuzungumza, tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wako ndani ya mita 60 zile waweze kutoka, ili kusudi tuwape maeneo mengine waweze kujenga nyumba kuliko kuendelea kuwa namna, maanake kufanya hivi itakuja kutokea tena baadaye.
Miili ya watu wawili kati ya 7 waliopoteza maisha kwenye maafa hayo imehifadhiwa katika hospitali ya Magunga KOROGWE ikisubiri taratibu za mazishi. Mungu azipumzishe kwa amani roho za marehemu.